Kitabu cha Zaburi sura ya 47 na ya 48. Ndiyo kanisa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa. Naitwa Mwalimu Petro na wakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Naomba tusali ili tuanze rasmi kipindi chetu. Andaa Biblia yako, karibu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo ambao unaendelea kutupa nafasi ya kukutana kusoma neno lako takatifu. Tunaamini Mungu uko na sisi na uwepo wako uko nasi. E Bwana, tunajiachilia mikononi mwako. Tunaomba rehema maeneo yote ambayo tumekosea na kutenda dhambi. Tunaomba Mungu tusamehe na kutusafisha. Tunaalika uwepo wako Roho Mtakatifu. Tunaomba uwe pamoja na sisi katika upendo wako. Tuwezeshe kuweza kusoma neno la Mungu sasa. Tuwezeshe kuweza kulielewa katika jina la Yesu. Tuseme amen. Watu wa Bwana, siku ya leo tunaendelea na kitabu hiki cha Zaburi ambapo tutasoma ile Zaburi ya 47 na ile ya 48. Katika 47 tutaangalia juu ya Mungu ni Bwana wa Israeli na dunia. Na katika Zaburi ya 48 tutaangalia Sayuni mlima wa Bwana. Naam, haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Zaburi ya 47. Enyi watu wote, pigeni makofi, mpigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe. Kwa kuwa Bwana aliye juu, mwenye kuogofya, ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote. Atawatiisha watu wa nchi chini yetu, na mataifa chini ya miguu yetu. Atatuchagulia urithi wetu, fahari ya Yakobo ambaye alimpenda. Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu. Mwimbieni Mungu, naam, imbeni. Mwimbieni mfalme wetu, naam, imbeni. Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote, imbeni kwa akili. Mungu awamiliki mataifa, Mungu ameketi katika kiti chake kitakatifu. Wakuu wa watu wamekusanyika, wawe watu wa Mungu wa Ibrahimu. Maana ngao za dunia zina Mungu, ametukuka sana. Zaburi ya 48. Bwana ndiye aliye mkuu na mwenye kusifiwa sana, katika mji wa Mungu wetu, katika mlima wake mtakatifu. Kuinuka kwake ni mzuri sana, ni furaha ya dunia yote. Mlima Sayuni pande za kaskazini, mji wa mfalme mkuu. Mungu katika majumba yake amejijulisha kuwa ngome. Maana tazama, wafalme walikusanyika, walipita wote pamoja. Waliona, mara wakashangaa, wakafadhaika na kukimbia. Papo hapo tetemeko likawashika, utungu kama mwanamke azaaye. Kwa upepo wa mashariki wavunja jahazi za Tarshishi. Kama tulivyosikia, ndivyo tulivyoona katika mji wa Bwana wa majeshi, mji wa Mungu wetu. Mungu ataufanya imara hata milele. Tumezitafakari fadhili zako, Ee Mungu, katikati ya hekalu lako. Kama lilivyo jina lako, Ee Mungu, ndivyo na sifa yako hata miisho ya dunia. Mkono wako wa kuume umejaa haki, na ufurahi mlima Sayuni. Binti za Yuda na washangilie kwa sababu ya hukumu zako. Tembeeni katika Sayuni, uzungukeni mji, ihesabuni minara yake. Tieni moyo boma zake, yafikirini majumba yake, mpate kuwaambia kizazi kitakachokuja. Kwa maana ndivyo alivyo Mungu, Mungu wetu, milele na milele, yeye ndiye atakayetuongoza.